Kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia katika kijiji chetu imekuwa kama ni kitendo endelevu.
Hili swala linaenda kwisha, tena linaenda kuteketea kabisa.
Serikali haiamini uchawi, lakini kwa hili uchawi upo.
Kama umefika kwenye kijiji chetu, kama ulivyoona pale njiani, ni kijiji ambacho kimeshikwa na falme za shetani.
Kama unitambui, mimi ndio Popo, ndio mmiliki wa hiki kijiji chote nakwambia.
Kiukweli kijiji kina mambo mengi sana.
Sikiliza, unafanya nini sasa? Naziba maji. Unaziba maji ili weje?
Yaani shambani kwangu hata kulima hujalima.
Kwa hiyo mimi chizi na wanajipanda unajua sana maji.
Amenipiga na amenifukuza, ameniambia niende kwetu.
Alikutoa ukiwa hivyo?
Huyu mtu ni muuaji, yule ni mtu wa jazba.
Mimi kama baba ninapoongea sihitaji uingilie mambo yangu, sawa?
Yaani hicho unachofanyia ni unyanyasaji wa kijinsia.
Mume wangu. Hayo unayozungumza yanatoka akilini kweli?
Nataka nikwambie, hana mamlaka ya kuongea katika kijiji hiki.
Mtu yoyote katika hiki kikao, hawe mwanamke, hawe mtoto, hawe mwanaume, ana haki zote za kuzungumza.
Sisi ndio tunaongea.
Tena mtendaji, mimi naomba huyo mtu awajibishwe.
Wewe mtumiwa, unataka upigwe mchakani ndipo uje kuongea kweli, si ndio?
Na akamatwe haraka sana.